Naam, tuelekee kwingineko ambapo viongozi kutoka kaskazini mwa bonde la Ufa wametamaushwa na jinsi serikali inavyoendesha uchunguzi wa sakata ya mabwawa ya Kimwarer na Arror, wakisema kuwa huenda wahusika wakuu wakaepuka mkono wa sheria.
Mwanahabari wetu Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Viongozi hawa wanasema ufisadi umefanya wengi wa Wakenya kukosa huduma muhimu baada ya mabilioni ya pesa kufujwa na watu binafsi, huku miradi iliyokusudiwa kutekelezwa ikisalia historia tu. Hivyo basi ipo haja kwa vitengo husika kufanya uchunguzi wa haraka na kuwaleta katika mkono wa sheria wahusika wakuu kama mojawapo ya mikakati ya kudhibiti swala hili humu nchini.
Serikali pia na DPP na DCI wasitucheleweshe tena. Wale ambao wamepatikana kwa hii sakata tusikie tayari wamewekwa ndani, wamepelekwa kotini, wamefunguliwa mashtaka, mali ya umma irudishwe. Mimi nilitetea mahindi hapa nikasema wezi ndio hawa, walinyamaza. Wakati serikali imeanza kuchunguza Kimwarer na Arror, wanaume wali
Aidha, wanasema vita dhidi ya ufisadi havipaswi kuchukuliwa kama vita dhidi ya jamii fulani, kwani wafisadi hujinufaisha wao binafsi.
Wewe mwenyewe, na mimi nitasema hapa bila kuficha, wewe mwenyewe ni namba 2 katika taifa la Kenya. Uhuru mwenyewe yuasema yuko na imani na DCI na DPP kwa kufanya uchunguzi. Mbona wewe unakosoa? Ni nini unajua ambaye watu wengine hawajui? Sasa wameleta sheria ati wapunguze nguvu ya DCI, ati asichunguze mambo ya fisadi, ati iende EACC, kwa sababu wana wakora wengine huko wanaokula na wao.
Haya yanajiri huku viongozi wa vijana kutoka kaunti ya Trans Nzoia wakivitaka vitengo husika kuwa makini katika vita dhidi ya ufisadi, kwa madai kuwa baadhi ya wanasiasa wanatumia vita hivyo ili kujinufaisha kisiasa mwaka 2022. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.